Hujambo na karibu mtazamaji wa SK Online TV, nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka SK Online TV. Leo SK Online TV ipo pamoja na Mah Training Center ambapo leo tumetembelea Bungi kwa Bihole na tutapata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi hao kujua kipi hasa walichokifuata ndani ya Bungi Bihole na kuzungumza nao kujua mengi kuhusu Bungi Bihole. Na hapa tupo na baadhi ya walimu ambapo wamekuja kuleta wanafunzi hao kwa ajili ya training hii. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Habari mwandishi? Kwema. Kwa majina naitwa Ibrahim Haji Muhammad, ni mwalimu msaidizi wa Mah Training Center wa lugha ya Kiarabu na Kispaini pamoja na lugha nyingine kama Kirusi. Lengo ni kupata taaluma na kujifunza kwa yale ambayo tulikuwa hatuyafahamu kabla, lakini kwa muda mfupi ambao tumefika tunashukuru alhamdulillah tumepata maelezo ya kutosha na tumefurahi kwa maelezo hayo, ambapo kwa mwanzo tulikuwa hatujui kitu, lakini kwa sasa hivi tumenufaika na tunatafuta maeneo mengine zaidi kwa ajili ya kwenda kujifunza zaidi na zaidi.
Unajisikiaje kufanya utalii wa ndani?
Au utalii wa ndani, najisikia faraja yani. Hivi nazungumza na cheka tabasamu langu kwa utalii wa ndani kwa sababu imeruhusiwa na mimi ni miongoni mwa, au ni sisi sote ni miongoni mwa wananchi wa ndani. Kwa hiyo inatubidi pia kuwa na utalii wa ndani kujua kipi ambacho tunacho ndani yetu. Ni kwanza tuanze na, unajua tunasema charity begins at home. Kwa hiyo ni vizuri kwamba ile sadaka, yani hii ni tuseme ni sadaka ndiyo ambayo serikali yetu imetuachia kwamba watalii wa wananchi wa hapa tuwe na utalii wa ndani na haki yetu kuwa na hicho kitu, kutembelea maeneo mbalimbali, kufahamu yaliyopita, yanayoendelea na yaliyokuwepo kwa muda huu.
Before, let me say thank you so much for having this kind of chance, because I really appreciate it. I like it. But I just want to give out my beautiful explanation of what happened here, because this is my first time to arrive this kind of places. I enjoyed a lot. I learned something from this, and I wish that if I get a guest just like this, I know how to explain to the guest. So I'm really happy with this kind of issues. So I just want to tell those people who are not coming in this place, they have to come so as to enjoy and learn about their cultures, about their histories of Zanzibar, because it is a very beautiful thing to know your natures, your historical sites. So they have to come here daily, oftentimes, so as to enjoy and learn from it. That's all.
Najisikia vizuri kwa sababu sijawahi kuja na sijawahi kusikia mazingira haya. Kwa hiyo najisikia vizuri sana. Kilichojifurahisha ni kiatu cha Bihole. Na kilichonihuzunisha kusikia Bihole alikuwa anatoka na wanaume na alafu anapenyeza kule, nasikia mara anawaua. Historia tofauti tofauti. Mimi nawaambia waje wasikilize historia kwa sababu nzuri, zinafurahisha na zinafunza pia. Kwa hiyo ajiandae kuja kutembelea kama sisi. Asante.
Mtazamaji, sina la ziada kutokea sasa. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa hapa SK Online TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zura Salum, lakini pia shukrani zote ziende kwa crew nzima ya SK Online TV. Asante na kwaheri. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.